Yes, ladies and gentlemen, this is Syli Classic. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi kwa sababu hii ndo home of entertainment, si ndio eh? Endelea kubaki nasi, hakikisha una share content ambayo wewe unakutana nayo popote pale. Inawezekana ukapita Instagram, ukapita Facebook, ukapita lakini kwenye mitandao yetu kama www.syliclassic.com, ukapakua application yako itakuwa babu kubwa kinoma noma. Oya, mimi naitwa Jay Waladha, nyuma ya kamera naitwa IM Kasa. Tupo na Biz Babylon Baisa Mr Blue mwenye majina yake mengi mno. Brother, ni aje?
Niambie brother yangu.
Makaa.
We chilling man.
Bwana, najisikia fresh kukutana na wewe. Nafikiri ndo mara ya kwanza mimi nakutana na wewe.
Asante, na mimi nimefurahi.
Karibu sana nyumbani.
Asante bana, asante sana.
Naona sasa hivi ndo umemaliza show. Show imekuwaje tokea umefika Bukoba mpaka umemaliza show kwa muda huu? Imeenda vipi kwa upande wako kwa ajili ya watu ambao hawajatizama show yako live?
Ni kweli imeenda vizuri, sikutegemea. Hali ya hewa kidogo asubuhi ilinisumbua, nikaona kama kuna mvua itanyesha, lakini baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mvua ikakata na watu wakajaa kama ulivyoona. Kwa hiyo ni baraka za Mungu na watu wa Bukoba wamenipokea vizuri sana. Yes.
Wewe ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu kidogo. Ukizungumzia msanii wa muda mrefu Mr Blue huwezi kukosa kumtaja. Kitu ambacho nakizingatia kwa faida ya wasanii wa sasa hivi, sasa ukija kupanda kwenye stage unazingatia nini hasa, kitu cha kwanza, ili watu waweze kujua? Inawezekana kuna msanii kwa namna moja ama nyingine kuna vitu anavikosea, so wewe unachokizingatia kwa faida yao ni nini?
Mimi kiukweli sichukulii poa. Kila show naona kama ndo show yangu ya kwanza, na naona show ambayo nikiharibu basi sitopata show nyingine. Kwa hiyo nimefanya show zaidi ya 3,000 lakini bado sijazoea na kusema kwamba nimerelax. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili, namtanguliza sana Mungu katika kazi zangu. Na ya tatu, napenda ninachokifanya. Yeah.
Yeah, sawa. Sasa tuzungumzie mziki kidogo. Sasa hivi tunaona kama ngoma bado kidogo. Shida iko wapi mzee wangu? Watu wanauliza Blue bwana, tupate project mpya sasa hivi. Shida nini mzee wangu?
Shida kama unavyoona, dunia nzima ina corona. Kwa hiyo kiukweli sisi kama wasanii tumeathirika kwa upande mmoja. So nilikaa quiet kidogo, lakini nilikuwa na muziki ambayo ilikuwa ndani, ilikuwa muziki mitano na nikaidrop yote mwaka jana kama watu walinifuatilia. Lakini mwaka huu sikuplan kutoa chochote, lakini kwa sababu umeniuliza ndugu mtangazaji, nikumwagie siri kwamba natoa documentary yangu ambayo naiandaa sasa hivi kwa muda na mwezi wa 3, inaitwa MimiSioMrBlue, na ndo inanipeleka resi, ndo maana sijatoa muziki. Yeah.
Documentary inaitwa MimiSioMrBlue. Kidogo walau kwa mtu ambaye ameiona ndo mara ya kwanza sasa hivi. Why MimiSioMrBlue?
Kwa sababu ni kweli kwamba mimi sio Mr. Blue. Mimi jina langu naitwa Heri Samir Rajab, lakini inaonekana kwamba unaweza kufanya kazi mpaka watu wakasahau jina lako. Yaani watu hawalijui jina langu. Unajua tu mimi Mr. Blue. Lakini kweli mimi sikuzaliwa naitwa Mr. Blue. Nilizaliwa naitwa Heri. Kwa hiyo nimefanya kazi ambayo imenipa Mr. Blue. Kwa hiyo inaonyesha vijana kwamba fanya kazi mpaka watu wasahau jina lako la kuzaliwa. Ndio maana documentary inaitwa MimiSioMrBlue. Yeah.
Ambayo tunategemea lini, labda mwezi huu unaokuja?
Soon as possible, kwa sababu kwa sasa nipo kwenye harakati za mwisho na soon nitaiachia kwa sababu ndio kitu ambacho nakifanya kwa mwaka huu. Yeah, sidhani kama nitatoa muziki. Yeah.
Bana, wewe ni mshikaji sana na Nyandu Tozi, si ndio eh?
Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao mmematch sana na mliwahi kutengeneza kundi. Sina uhakika sana, sijafuatilia kama bado mko pamoja, lakini niwahi kusikia kitu kama Michalazo na BOB. Nyandu ametoa EP yake ya ngoma kama 6 hivi kama sikosei. Umepata wasaa kukaa kuisikiliza kidogo alau ngoma 2 3?
Yeah, nimepata muda wa kusikiliza na aliniambia pia, lakini unajua kazi zimekuwa nyingi na mimi nimekuwa niko nje ya town kwa muda. Kwa hiyo sikupata kushiriki katika Yake na release, lakini kimoyo bado niko naye kwa sababu kama anavyowaambia Nyandu ni rafiki wangu wa maisha, rafiki ambaye tumeanza toka watoto, lakini sasa hivi tumekuwa wakubwa. Kusema kweli, kila mtu yuko busy na mambo yake. Nyandu yuko busy na familia yake na biashara yake, na mimi niko busy na familia yangu, lakini tukitoa kazi tunatumiana na tunasapotiana. Yeah.
Hatujakusikia mle ndani, shida iko wapi mzee wangu hapa?
Shida kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa niko complain sana kwa Nyandu kwa nyimbo nyingi kuimba naye. Kwa hiyo nilipendelea angefanya peke yake. Yeah, kwa sababu unajua watu wasicram maisha. Yeah, hata mimi kuna nyimbo zingine simshirikishi Nyandu. Yeah.
Labda kuna korabo nyingine yote mpya ambayo tutaipata kwako tofauti na Mimi Sio Mr Blue, korabo kubwa.
Yeah, iko, lakini kwa sasa documentary inanipeleka puta sana kwa sababu na imani kuna vitu vingi watu wanatakiwa kuvijua. Ukitoa muziki nafikiri vitawafunza zaidi, especially underground MC wasichukulie poa. Muziki ni mgumu na sisi tuna hustle. Kwa sisi kama ma legendary ni lazima tuwaoneshe kama kweli tulikula ukoko na chai ya rangi ili nao wajifunze. Yeah.
Usichukulie poa, maisha sio kawaida.
Yeah.
Sawa, chochote cha kuambia watu ambao sasa hivi ndio mtu anakuona ama mtu anakufuatilia, anataka naye ingie kwenye game ya muziki ama yupo, lakini kama hayupo hayupo, kuna vitu anavichukulia poa zaidi ya hicho ambacho umewambia sasa hivi kwa faida yao, kwa sababu nyie ndo watu ambao mnatengeneza njia, mmetengeneza njia na watu wanaishi sasa hivi fresh sana. Muziki sasa hivi imekuwa ajira, umekuwa nini. So chochote cha kuwaambia.
Mimi nachowaambia ma underground, msikate tamaa, kwa sababu wakati sisi tunaanza kulikuwa hamna online TV, kulikuwa hamna YouTube accounts, kulikuwa hamna Instagram, kulikuwa hamna labels nyingi, lakini hatukukata tamaa. So sasa hivi wapo kwenye uwanja ambao ni mkubwa sana. Kila mtu anaweza kuonesha kipaji chako, studio nyingi, video production nyingi, TV nyingi. Kwa hiyo mtu akikata tamaa ananiudhi sana. Tamani nimpige hata vibao. Don't lose hope ever and ever. Hicho tu. Yeah.
Yeah bwana, tunapiga story tu na Mr Blue hapa, na unajua ni baba mzazi na yuko na familia fresh nini. Familia vipi sasa hivi? Yani unapotoka kwa nje kidogo ukaa nayo mbali kidogo, changamoto inakuwa wapi? Experience ulikopo nayo wewe kwenye familia?
Changamoto ni naimiss sana watoto wangu kwa sababu unajua mimi nimekulia mtaani sana. Mamangu alitangulia wakati niko mdogo sana, alifariki. Babangu pia aliniacha nikiwa mdogo sana. Yeah, kwa hiyo Mungu amenijalia kupata familia, ndo kila kitu kwangu. Yeah, kwa hiyo nikiwa mbali nao yani nawamiss sana. Yeah.
Kweli kabisa. Sasa hivi wakati tunamalizia interview yetu ni kwamba kuna Instagram sasa hizi, kuna mitandao mingi sana ya kijamii. Ukiwa na simu yako smartphone, umekaa tu umetulia, unaangalia kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kikiangalia kinakuboa sana, unaona kama hiki kinazingua, yani hiki sio kabisa kwa watu ambao wanafanya muziki wanayoyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Kitu gani ambacho kinakuudhi sana?
Kwenye mitandao ya kijamii ukitoa kukaa uchi, hamna kitu kinaniudhi. Kukaa uchi tu ndo nakasirika. Yeah.
Sawa sawa. Labda wakati tunamalizia tumwambie tu neno moja mama yetu bana, saizi nchi iko na mama sasa hivi. Na rest in peace kwa aliyekuwa rais wetu, tunamwombea apumzike kwa amani kabisa. Labda chochote cha kumwambia mama kwa sasa hivi, kwa sababu ni time yake na ndo ana nchi sasa hivi, na nyie ni watu ambao ukiongea neno lolote kwa mama anaweza akalifuatilia kwa namna moja, kama sio yeye atafuatilia watu wake wengine. Chochote cha kumwambia kwa sasa.
Mama tukisema kweli tunampenda na ameonyesha nguvu ya Mungu kwamba ipo. Amewapa nguvu wanawake and amerudisha tumaini letu Tanzania baada ya kuondokewa na shujaa wetu. Tumaini letu lipo kwake, kwa hiyo tunamtegemea, tunampenda na tunamuombea. Ni mama yetu, especially kwa sisi ambao tuna mama. Mamangu ni Mama Samia sasa hivi, kwa sababu sina mama, mamangu alitangulia. Kwa hiyo nikiona rais ni mama nakuwa proud sana. Yeah.
Naomba nikuchonganishe kidogo wakati namalizana na wewe. Aunty Ezekiel na Jacqueline Wolper unamchagua nani hapo? Aunty Ezekiel na Jacqueline Wolper. Wanakuambia uchukue mmoja pale, yani wa kumwambia huyu ni the best zaidi. Ambao unamkubali.
Mimi namkubali Irene Uwoya.
Sijamtaja kwenye hao wawili. Nimesema Auntie na Jacqueline Wolper.
Kiukweli wote nawapenda. Aunty Ezekiel nampenda kwa sababu anaigiza vizuri, anajituma kwenye kazi zake. Jacqueline pia. Lakini ukisema nimchague faster, nitamchagua rafiki yangu ambaye nimezoeana naye kidogo, Jackie. Yeah.
Wanabifu saizi mwanangu. Wanabifu wale washikaji wale wamezinguana kinoma.
Lini hiyo?
Mimi nasikia wanadaiana vikoba si nini mamilioni milioni ya hela. Sasa chochote cha kuambia bana.
Mimi sina cha kuongea kusema kweli, mambo wanawake haya. Na mimi unajua sipo sana huko, lakini nawaombea tu kwa sababu tunawaangalia. Leo ukiongelea Mama Samia ni kama wao, ameonyesha kitu kizuri kwenye taifa. Kwa hiyo kina Jackie pia tunawategemea. That's all I can say.
Kina mama wananchi sasa hivi.
Hao ndo kina mama baadaye hao. Wasiharibu.
Sasa mtu anataka aje afuatilie bana, ndo labda nakuona sasa hivi sababu hii channel yetu sisi huku sana watu wanaiangalia. Inawezekana mtu hajabahatika kukuona sehemu nyingine, lakini watu pia wanafuatilia nje na ndani ya Tanzania kwa sababu iko YouTube hii. Kwenye mitandao ya kijamii tunakupata vipi? Yani kuanzia Instagram
Bwana, mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia Mr Blue Baisa 1988. Natumia Instagram, nimezaliwa mwaka 1988.
ambao ni mwaka wako wa kuzaliwa na unaiweka wazi hiyo.
Yes, na mwaka huu natumiza miaka 33. Yeah, namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kunibariki umri huo, na natumia Instagram peke yake na YouTube tu. Na yeah. Yes.
Shukrani sana.
Asante bro.
Haina noma bro. So tulikuwa tunapiga story na Mr Blue Babylon Biz Baisa. Amekuwa blessed na sisi na tumeongea vitu vingi vizuri. I hope utakuwa umeenjoy na umejifunza vitu pia. Mimi naitwa Jay Waladha.
What up, they call me Babylon Busy, the keys to the ladies, Nyani Zee kutoka Micharazo, baba watatu. Kheri, Khairia na Khairat, au sio? Kama kawa kama dawa, nikiwa BK to the fullest. Naangalia Syli Classic TV na Tanzania nzima, East Africa, the number one TV online. Babylon Busy. I told you.